Katika maisha yako ya kila siku huwa unapenda kuoga maji gani? Maji ya moto au ya baridi? Hili ni moja kati ya swali ambalo huleta sana migogoro kwa watu, kwa kuwa kila mtu huona maji anayopenda ni bora zaidi kuliko mengine. Pengine nawe unaweza ukatuambia hapo kwenye comments kwamba wewe binafsi unapendelea kuoga maji yapi na kwa nini? Je, ni maji ya moto au maji ya baridi? Lakini wakati tunajadiliana na unatupa maoni yako leo kupitia Daktari Kiganjani, tunajadili kuona sayansi inasema nini kuhusiana na maji ya moto pamoja na maji ya baridi.
Lakini hapo hapo inategemeana pia na mazingira ambayo mtu ametoka. Kwa mfano, mimi ni mwenyeji wa mikoa ya Iringa na Mbeya. Kwa mikoa ya kule kwetu, kutokana na baridi, watu wengi wanapendelea kuoga maji ya moto, lakini kuna watu pia wanaoga maji ya baridi licha ya hayo mazingira. Sasa leo nafikiri ni wakati mzuri sana tuweze kutanabaishana ni kitu gani kipo. Tutaongelea kuhusiana na maji ya moto, faida zake na hasara zake. Tutaongelea pia kuhusiana na maji ya baridi, faida zake na hasara zake. Mwisho wa kipindi tutakwenda kujumuisha kwa ujumla ni kitu gani kimemzidi mwenzie, au unasemaje?
Hiyo itakuwa ni sawa, ili mwisho wa siku sasa, baada ya kuwapa elimu, mwananchi aamue aoge maji ya moto ama aoge maji ya baridi. Kikubwa usafi bwana.
Uko sawa kabisa.
Sawa, ni vizuri. Na hapa sasa tuanze kwa kuangalia maji ya baridi. Inapotokea mimi nimeoga maji ya baridi ama wewe umeoga maji ya baridi, nini kinatokea na faida zake ziko wapi, lakini pia hasara zake ziko wapi? Daktari Kiganjani, karibu.
Asante Ana wa Daktari Kiganjani. Kutokana na tafiti ambazo zimefanyika na madaktari wa ngozi akiwemo Dr. Adam Feldman, ilionyesha ya kwamba kuna yale matatizo ya ngozi ambayo yanasababisha muwasho. Kuna mengine yanaweza kawa ni ya kurithi, mengine ya kawaida, au baadhi ya magonjwa ya ngozi. Kwa hivyo vyote kwa ujumla ambavyo vinasababisha ngozi kuwasha. Kwa mtu ambaye ataoga maji ya baridi, mara nyingi ule muwasho huwa unapungua na kupotea. Kwa hiyo kuoga maji ya baridi huwa kunasaidia kuweza kumtolea ile hamu ya kujikuna mara kwa mara. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ya kuoga maji ya baridi. Lakini pia maji ya baridi yanamsaidia mtu kuweza kuamka asubuhi. Ninavyomaanisha kuamka, anamaanisha kuamka kabisa. Kwa mfano umeamka bado na mawenge mawenge ya usingizi, unajihisi kwamba bado yani nguvu zako hazijarudi, unataka kuanza siku yako vizuri.
Kama unahisi uchovu hivi
Yes, kama ni uchovu uchovu, mfano unatamani kuamka, usipoamka, ukioga maji ya baridi, tafiti inaonyesha kwamba maji ya baridi huwa yanaongeza ule mzunguko wa damu, kwa sababu unapooga maji ya baridi mishipa ya damu inakimbilia kwa ndani, ikikimbilia kwa ndani na mishipa ya damu ile inajikunja, ikijikunja damu inapita kwa wingi na kwa haraka kusudi kuweza kudistribute au kuweza kutawanya joto ridi ndani ya mwili. Kwa hiyo kile kitendo cha kuongeza ule mzunguko wa damu pamoja na mapigo ya moyo, hii inamfanya mtu aweze kuongeza kazi ya mwili. Kwa hivyo kama kuna vile vichochezi ambavyo vilikuwa vimebaki mwilini vya kumfanya mtu alale vinatoka kwenye damu na kumfanya mtu arudi kwenye hali ya kawaida. Lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba kwa wale ndugu zetu ambao wana changamoto ya matatizo ya kwenye mfumo wa moyo kwa ujumla, kwa mfano shinikizo la juu la damu au pressure tunaita, na magonjwa ya moyo, maji ya baridi kwao yana faida kwa sababu huwa yanashusha vile namna mwili unakuwa una ule uvimbe mdogo mdogo tunaita inflammation. Ule uvimbe mdogo mdogo utakapokuwa umeshuka, unamsaidia huyu mtu asiweze kupata yale magonjwa ya mbele kabisa ya mfumo wa moyo, yani kwamba asipate athari za magonjwa mengine ya moyo, kwa sababu inflammation inashuka, inamaanisha kwamba moyo wake utafanya kazi vizuri na vitu vingine vitakuwa vizuri. Ukiingia kwenye pointi ya tatu, maji ya baridi pia yanapunguza ule uvimbe wa misuli.
ambao huwa unasababishwa na nini?
Kwa mfano mtu amefanya mazoezi, let's say mtu amefanya mazoezi, umekimbia sana, ulikuwa gym au umetembea sana, huwa misuli wakati mwingine inakuwa inavimba na inakuwa inatoa vimaumivu vidogo vidogo vile. Sasa maji ya baridi huwa yana uwezo wa kumsaidia mtu kuweza kurelax ile misuli yake. Misuli ina relax, inarudi katika hali ya kawaida na kuweza kusaidia mwili kuweza kurepair kama kuna misuli imevunjika vunjika au imeumia wakati wa hayo mazoezi.
Sasa hapa Dr. Ayubu, naomba nikuulize. Umeongelea kuhusiana na namna gani maji ya baridi yanavyoweza kusaidia ile misuli inapokuwa imevimba, pengine labda kwa kutembea sana ama mtu amefanya mazoezi mazito, mazoezi magumu na kadhalika. Kwa nini mtu anapohisi maumivu kwenye miguu kwa ujumla ama kwenye mkono anaambiwa kanda na maji ya moto ili upate unafuu? Kwa nini sio maji ya baridi?
Okay, hii swali ni zuri sana na ni vitu ambavyo tumekuwa tukizoea kuviona kwa miaka ya nyuma, lakini ukiangalia nafikiri hata kwenye movie kikawaida au hata kwenye mazoea ya wenzetu, mtu anapotokea ameumia, watu wanamwambia akande na barafu. Na nafikiri hata kwenye kipindi kilichopita nishawahi kukiongelea hapa. Kama hujakiona, bonyeza link hapo pop up hapo juu, unaweza kwenda kukisoma na kukisikiliza. Tuliongea kwamba unapokuwa umepatwa na kuumia, mwili wako huwa cha kwanza unatengeneza ile inflammatory response, yani uvimbe wa muhimu, ili kusudi kuweza kama kuna kitu kimeumia pale, kuna bakteria wameingia au nini, mwili unasaidia seli nyeupe zizunguke ile sehemu iliyoumia kwa ajili ya kusaidia kuponya. Sasa unapokuwa ume compress na maji ya baridi au na barafu ile sehemu, ni kwamba unapunguza ule uvimbe. Ni kitu kizuri kwa sababu unasaidia mwili vile vile kuweza kupeleka damu kwa wingi pale. Damu inapokwenda kwa wingi, damu inabeba askari wa ulinzi, inabeba seli nyeupe, inabeba vitu vingine ambavyo vitakwenda kukusaidia wewe katika swala zima la kuponya, lakini pia ina relax misuli. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wamekuwa wanakifanya kwa mazoea, lakini hakishauriwi sana. Unapokuwa umeumia, ni vizuri sana kukanda kwa maji ya baridi na sio maji ya moto.
Kuna hatari gani ama nini kinatokea endapo utakanda na maji ya moto?
Ni kinyume chake tu. Unapokuwa umekanda na maji ya moto, ngozi au ile sehemu iliyoumia inafanya kinyume na kurelax. Unafungulia mishipa ya damu, mishipa ya damu ina dilate au inaongezeka ukubwa, inapanda juu. Ikipanda juu, spidi ya kupeleka damu hiyo eneo inapungua. Kwa hivyo kama spidi ya kupeleka damu ile eneo inapungua, inamaanisha kwamba kama kuna seli zitakiwa zifike kwa haraka, hazitofika kwa haraka kwa ajili ya kusaidia kwenye uponyaji. Yes, atarelax, hatakuwa na pressure, hatakuwa na ule msongo ambao umesababishwa kwenye mwili wake, lakini mwisho wa siku katika swala zima la kupona ni kwamba maji ya baridi yanakuwa yana faida kuliko maji ya moto kwenye kuumia. Yes.